Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naomba nishukuru kikosi kabambe cha brass band, kikosi kinachomeremeta, kikosi kinachowaka, kikosi kinacho trend Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka chuo cha polisi Moshi. Pasha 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 kwa kikosi kabambe cha bendi kutoka nje ya mkoa kuja kutumbuiza Opondo. Umoja wetu, nguvu yetu. Nadhani mmeona sehemu mbalimbali walikuwa wanachukua matarumbeta ya kwenye harusi, matarumbeta matarumbeta. Sisi kwa kuona kwamba tumedhamiria na tunakwenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba ukatili katika mkoa wetu haupo, tumeleta hiki kikosi. Nadhani mnaona wako imara, wako timamu, wako wanaume kwa wanawake wakiongozwa na superintendent. Karibuni sana. Lakini pia niwapongeze wote wa majeshi yetu kutoka jeshi kabambe la magereza, kutoka jeshi kabambe ambalo tunajua kazi yake kubwa la uhamiaji.
Kufunguliwa mpaka sasa tumeshaona wahanga 333 na tumeshapeleka kesi mahakamani 10 na 9 bado ziko polisi zinafanyiwa upelelezi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wale wakosaji wanadhibitiwa. Na kitu cha kusema hapa ni kwamba tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu, kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunapokea pia tunatulia kabla hichi kituo kuanza, lakini tulikuwa tunapata wachache. Sio kwamba hawakuwepo, ila kwa sasa uelewa umeenea, kwa sababu tunafundisha watu na tunawaeleza na jinsi gani aje ili tuweze kutengeneza kesi nzuri ya kumdhibiti yule mtu aliyetenda kosa lile. Kwa hiyo tukiendelea na elimu, unaona ndio maana watu wanajitokeza kwa wingi na tunahudumia. Bado kuna changamoto moja kwamba baadhi ya watu wanatendewa ukatili wanaona aibu kuja kusema. Hii sasa nafikiri tulipigeni vita hili na tuwaelimishe kwamba asipokuja atakosa haki yake na wale watu wanaotenda unyama huo wataendelea. Kwa hiyo ile stigma ya kusema kwamba mimi nitaonekana nilibakwa si nini, kwanza waelezwe kwamba ni bora akaja akaonekana, kwa sababu sehemu yenyewe ni ya usiri sana. Hakuna mtu atakuona ukiingia, hakuna mtu atakuona ukitoka. Kwa hiyo tuna encourage yote anayefanyia ukatili aje ili apate huduma na hii ukatili huu uishe. Asante.
Kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, tarafa, wilaya na ngazi ya mkoa. Tunawatambua wazazi wote wa kiume ambao hawatimizi wajibu wao wa kusomesha watoto, hawatimizi wajibu wao wa kuwalea watoto, hawatimizi wajibu wao wa kuwahudumia watoto, hasa watoto wote ambao wako chini ya miaka 18. Na tunafikia hatua hii kwa sababu tumeona kilio hiki kimekuwa kikubwa sana kwa kina mama. Wanawake wanapata mzigo mkubwa, wanapata changamoto kubwa, lakini waathirika wakubwa zaidi hawawi kina mama, wanakuwa ni watoto ambao sisi kama serikali kwetu ni watu ambao hawana hatia ya aina yoyote. Nitumie fursa hii kuwaagiza wakuu wote wa wilaya mkoa wa Arusha wahakikishe wanakusanya data zote za wazazi ambao wameshindwa kutimiza wajibu wao wa kuwasomesha au kuwahudumia watoto wao ambao wako chini ya miaka 18. Lakini tupate pia taarifa kutoka kwa wakuu wa wilaya ya matukio yote ya ukatili wa kijinsia ambayo yameripotiwa kwenye wilaya zao. Ni hatua gani zimechukuliwa, mashauri mangapi yameshapelekwa mahakamani, mangapi bado hayajapelekwa mahakamani, sababu ni nini, kikwazo ni nani? Je, kikwazo kiko polisi? Kikwazo kiko kwa wataalamu wetu wa afya ambao wanatakiwa watoe ripoti ya kitaalamu ili itumike kama ushahidi wa kuthibitisha kama kweli kuna mtu amepata changamoto hiyo ya ukatili wa kijinsia, au pengine changamoto iko kwenye mahakama zetu, au changamoto ipo kwenye ofisi zetu za wanasheria. Tutachukua taarifa zote kama alivyosema RPC.
Leo wakati tunafikisha siku ya 16 ya kusherehekea au kufuatilia masuala haya ya ukatili wa kijinsia, sisi mkoa wa Arusha ndo tunaanza kazi rasmi. Kwa tutahitaji tupate taarifa zote hizo, na ni imani yangu kwamba wakuu wa wilaya watazipata taarifa hizi kwa kuwashirikisha viongozi wote kuanzia ngazi za vitongoji, ngazi za mitaa na vijiji, ngazi za kata na tarafa. Tutahakikisha kwamba kama serikali tunatimiza wajibu wetu wa kuwapa nafasi wazazi wote ambao wamejisahau kwa muda mrefu sana, kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao wa msingi wa kuwahudumia watoto wao na wa kuwapa ushirikiano pia wazazi wenzao, hasa.
Hapa Tanzania ilizinduliwa tarehe 26 mwezi wa 11 2019 katika kiwanja cha Jamhuri jijini Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa kupinga ukatili wa kijinsia na watoto, mwaka 2006 Jeshi la Polisi hapa nchini liliamua kuanzisha madawati maalum yanayoshughulikia makosa mbalimbali ya ukatili wa kijinsia kama sehemu ya maboresho, lengo likiwa ni kupunguza na kutokomeza vitendo hivyo katika jamii. Tathmini inaonyesha kuwa jamii iliyogubikwa na vitendo vya ukatili haiwezi kujikomboa kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kijamii pia. Miongoni mwa kazi zinazofanywa na dawati la jinsia ni kushughulikia makosa yote yenye asili ya ukatili wa kijinsia. Pia kuwajengea uwezo wa askari polisi katika kushughulikia kesi hizo kwa ufanisi na kutoa huduma nzuri na za haraka kwa wanusurika wa ukatili wa jinsia, pamoja na kuelimisha jamii kuhusiana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji vinavyofanywa ndani ya jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi, katika kuunga mkono juhudi za serikali, nasi mkoa wa Arusha hatupo nyuma kuhakikisha tunaifikia jamii popote ilipo katika shughuli na za kutokomeza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kupitia madawati yetu. Hata hivyo, tumeweza kuadhimisha siku hizi 16 kwa kuendelea kutoa elimu kwa njia ya vyombo vya habari kwa umma katika kama vile redio, televisheni na kwenye mikutano ya hadhara kuanzia ngazi ya familia, ngazi za mitaa, vitongoji, vijiji, kata na katika mkoa kwa mkoa wa Arusha. Elimu imeendelea kutolewa kwa wanafunzi wa vyuo, shule za sekondari na msingi, waendesha bodaboda na katika nyumba za ibada, lengo ikiwa ni kuongeza uelewa na namna ya kutoa taarifa ya matukio hayo kwenye vyombo vya dola. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Arusha unapiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba baadhi ya matukio yameshuka kwa asilimia kubwa. Baadhi ya taarifa zilizoripotiwa na kuonekana kupungua ni pamoja na kubaka, ambapo kuanzia Januari mpaka Disemba mwaka 2018 makosa yaliyokuwa yameripotiwa yalikuwa 161 ukilinganisha na mwaka huu 2019 kwa kipindi kama hicho makosa yaliyoripotiwa ni makosa 82 ambayo ni pungufu ya makosa 79 ambayo ni sawa na asilimia 32.5. Makosa ya kuzorotesha wanafunzi masomo nayo yamedhibitiwa kwa kiwango kikubwa, ambapo makosa 34 kuanzia mwezi Januari hadi Disemba 2018 hadi makosa 10 kwa mwaka huu ambayo ni pungufu ya asilimia 50. Makosa mengine yaliyopungua zaidi kwa mwaka huu ni kushindwa kuhudumia wanafunzi kutoka makosa 889 mwaka 2018 hadi makosa 32 tu ambayo yamepungua almost kwa asilimia 93. Makosa ya kulawiti ambayo kwa mwaka jana ilikuwa makosa 62, lakini kwa mwaka huu ni makosa 52.
Yamepungua kwa asilimia 7.9. Mafanikio. Tunaona kwamba tumepata mafanikio kwa sababu sasa hivi kuna wadau mbalimbali kama vile mahakama, ofisi ya mashtaka ya taifa, idara ya ustawi wa jamii kupitia halmashauri mbalimbali, asasi za kiraia na kidini, taasisi mbalimbali na jamii yenyewe kupata uelewa kutokana na kuacha mila na desturi potofu zinazozorotesha ustawi wa jamii. Mafanikio hayo tunaona ni hii pia inapelekea wahanga wa kiume kushindwa kutoa taarifa zao kwa kuogopa kwamba aidha watachekwa. Hivyo basi, ombi letu kwako ni kutusaidia katika ujenzi wa ofisi ya dawati ili kushughulikia makosa ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na watoto. Taarifa za matukio ya ukatili hazitufikii kwa wakati na hivyo kusababisha ushahidi na vielelezo kuharibiwa kabla jeshi la polisi halijafika kushughulikia kesi hizo. Jamii kutotilia umuhimu kwa kesi wanazoleta taarifa, hawafiki tena mahakamani kutoa ushahidi na hivyo kusababisha kesi hizo kuharibika. Jamii nyingi wanamaliza kesi ya kienyeji bila sheria kuchukua mkondo kwa aliyetenda makosa. Pia changamoto ya vitendea kazi kama vile magari na kupelekea kushindwa kuwafikia wahanga kwa wakati pindi inapotulazimu kuwatembelea ili kujionea uhalisia na hata kuwapelekea elimu kwa maeneo yaliyo pembezoni mwa jiji la Arusha.
Kwa niaba ya idara ya afya katika mkoa wa Arusha, napenda kutoa shukrani zangu kwa majeshi yote katika mkoa wa Arusha kuungana na sisi idara ya afya ambao sisi ndo tunapokea hawa wahanga wa ukatili wa kijinsia, kuungana na sisi kupinga ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawakaribisha mahali hapa. Hii ni hospitali ya mkoa wa Mount Meru ambapo tuna kituo cha kupokea wahanga wa ukatili wa kijinsia ambao ni jumuishi, tunaita one stop center, ambapo tuna wataalamu wa ustawi wa jamii, tuna madaktari, lakini tuna maafisa wa jeshi la polisi. Ili lengo ni kwamba mhanga akifika apate huduma zote ambazo jumuishi za kitabibu, lakini vile vile na za kisheria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati ya ulinzi wa usalama pamoja na wanajeshi kutoka majeshi mbalimbali, nawakaribisha sana katika hospitali hii ili muweze kuendelea na utaratibu mwingine. Pamoja na mimi niko na wenzangu, niko na mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Arusha Arumeru, Dr. Msechu. Nasema neno moja tu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.